Pride.
Naitwa Juma Hassan, ni kamishna wa forodha katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mamlaka ya Mapato Tanzania imeanzisha kitengo hichi kinachoitwa Authorized Economic Operators. Na Authorized Economic Operators lengo lake ni kuwasimamia au kuwasaidia wafanyabiashara wale ambao ni tumeita authorized kama jina lilivyo. Ni economic operators ambao ni authorized, kwa maana kwamba wamethibitishwa kwamba wao wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu, na kwa maana hiyo kwamba wapewe huduma maalum. Kwa hiyo tunawapa huduma maalum za upendeleo kutokana na wao kwamba wanastahiki kwa sababu wana uadilifu katika kufanya kazi zao. Na hii ni concept tuliyosema ni ya kimataifa, haikuanzishwa tu ndani ya Mamlaka ya Mapato ya Tanzania, lakini iko katika nchi zote ambazo ziko ni wanachama wa jumuiya ya forodha ulimwenguni inayoitwa World Customs Organization, ikiwa na lengo la kuboresha mazingira ya biashara, kusaidia wale wafanyabiashara ambao ni waadilifu basi wasipate changamoto nyingi katika utoaji wa biashara zao, katika utoaji wa mizigo yao bandarini na viwanja vya ndege na mipakani. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya Authorized Economic Operators.
Leo ni kikao ambacho kimewakutanisha wote pamoja. Nini lengo la kikao hiki cha siku ya leo?
Lengo la kikao hichi kwanza ni kuitambulisha hiyo scheme ya Authorized Economic Operators, lakini pili ni kuwaleta pamoja wafanyabiashara ambao tayari wameshasajiliwa katika utaratibu huo ili kuja kutathmini utekelezaji wa scheme hiyo, kuangalia kama kuna changamoto zozote tumekutana nazo, lakini pia kuweka mikakati kwa ajili ya kuboresha huduma. Tumesema tunaitambulisha kwa maana kwamba inawezekana kuna baadhi ya wadau hawana taarifa kuhusu kuwepo au wana taarifa ambazo haziko kamili. Kwa hiyo tunategemea kwa kukutana hapa tutasaidia kusambaza hiyo taarifa ya uwepo wa skimu hiyo, lakini ili wale ambao nao wanastahiki na wangependa kupata hizo benefits zilizoko katika hii scheme, basi na wao waelewe kwamba kuna scheme hiyo, lakini pia waelewe kwamba hii si scheme ya kuingia tu kwamba kila anayependa anaweza akaingia. Hii ni scheme ambayo unatakiwa ukidhi vigezo. Kuna vigezo ambazo vimewekwa. Vigezo vyenyewe vinahusisha utunzaji taarifa, uwe ni compliant sio tu kwa forodha lakini hata kwa taasisi nyingine za serikali. Usiwe na makosa, hujawahi kutuhumiwa kwenye makosa ya aina yoyote, unalipa kodi zako kwa wakati na sahihi. Kwa hiyo kama unatimiza vigezo hivyo ambavyo vimewekwa, basi utapata benefit hiyo. Kwa hiyo kwanza tungependa wadau waelewe, lakini pia tumekuja kutathmini kwa wale ambao tayari wako kwenye hiyo scheme ili tuone kama kuna changamoto zozote wanazokutana nazo ili tuziboreshe.
Asante sana kamishna.
Samahani na maswala la mwisho japo si kwa umuhimu.
La mwisho, la mwisho.
Kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha kamishna. Nilisikia unasema wako 29 au 29 ni wa Tanzania nzima au ni kwa Dar es Salaam, na kwa ujumla wake wako wangapi ambao wamepewa hii mamlaka?
Kama ulivyosema hawa wako 29 ndio ambao so far wameshakuwa accredited, wameshapewa hiyo ithibati. Kwa hiyo kwa Tanzania nzima ni wako 29 na ni skimu ambayo inakuwa operated centrally, makao makuu. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wanafanya maombi yao kwa kamishna wa mamlaka, tunapitisha hiyo uchunguzi wetu kwenye shughuli zao kwa mamlaka ya mapato na kwa taasisi nyingine za serikali. Itakapoonekana kwamba wanastahiki basi ndio tunawapa hiyo. Kwa hiyo so far wako 29 na ni wa nchi nzima, na wengine wote wanaendelea, tunaendelea kuwaomba ambao wanajisikia wanaona kwamba wanastahiki, wana qualify kwenye hiyo scheme, basi waendelee kuomba na sisi tutawatathmini, na wakionekana kwamba wanastahiki basi wataingizwa kwenye huo mpango.
Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu?
Kwani kuwajibika unalipia? Hapana. Mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakusisitiza wewe mfanyabiashara, hakikisha umesajili biashara yako na una TIN namba, kwani ni bure. Si hivyo tu, lipa kodi kwa wakati, wasilisha ritani, ambapo kwa sasa unaweza kufanya hivyo hata kwa njia ya mtandao katika tovuti ya TRA. Lakini pia unapouza bidhaa au huduma, kumbuka kutoa risiti halali ya EFD. Bado nasisitiza tuwajibike katika biashara yako, magendo yasiwe na nafasi, kwani yanavujisha mapato ya nchi. Hata wewe mwananchi, hakikisha usalama wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru, huku ukitumia haki ya mlipa kodi kusikilizwa na kutatuliwa pale ambapo unaona hujatendewa vyema. Tuwajibike, tuendelee kutoa ushirikiano na taarifa sahihi za biashara wakati wote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.